Hassan Banda amebeba mioyo ya Watanzania hivi sasa. Ataweza kufanya nini? Abdi Banda maridadi sana ile, golikipa akapiga na goti kabisa, anapigwa makofi kwamba kazi nzuri. Penalty ya 4 amepata tatu Tanzania.
Penalty safi sana, unaweza ukamwona hali ya kujiamini. Angalia ambapo alimpeleka ni mbali, na unamuona Samuel alianguka vibaya, hakuweza kuona ni wapi anakaa na mpira unakaa unagusa kule juu.
Akampa mwa. Ametisha sana mambo ya kabumbu. Nduda leo ameleta mambo. Tapelo sasa,
Captain
Captain Himid Mao alipata. Nduda amevimba kweli, akimtisha kama Simba. Tapelo cheza Nduda, fantastic. Tapelo captain wa Lesotho anapoteza mkwaju wa penalty.
Tokea maeneo ya Morogoro, akianza kuichezea Maji Maji ya Songea, akacheza Young African, baadaye Mtibwa. Penalty sio kitu ambacho kimekuwa kikimtisha sana. Ukikumbuka challenge 2015 kule Ethiopia, Said Mohamed akiichezea Tanzania aliweza kuonesha umahiri kama huu ambao amekuja kuonesha leo hapa. Tusubiri
Rafael Daudi ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mikwaju ya penalty akiwa na timu yake ya Mbeya City inayocheza Vodacom Premier League. Rafael anawaza, Rafael anapachika penalty. Hii ni Tanzania brother. Said Mohamed Nduda anavamiwa na wenzake. Tanzania wanachukua nafasi ya tatu ya COSAFA Cup 2017. Rafael Daudi ndo shujaa, lakini Nduda pia amefanya kazi nzuri akipangua mkwaju wa penalty. Wanahodha wa Lesotho sasa wao wameloa, mioyo yao imeshuka. Tanzania ipo juu, hali imebadilika. Salum Mayanga amefanya kazi kubwa ndani ya COSAFA, mashindano haya ya baraza la vyama vya soka kusini mwa Afrika, akishika nafasi ya tatu. Ni matokeo mazuri ambayo Tanzania haikuwahi kupata katika mashindano haya. Lesotho, kazi imekwisha, nendeni mkasalimie kwenu. Vijana karibuni Dar es Salaam, nafasi ya tatu, kongole kwenu.
Si haba kwa jua mwisho katika ligi. Rafael Alfa alipiga dhidi ya Tanzania Prison mchezo wa FA akakosa, lakini kwa leo amesawazisha yale makosa. Lakini unaona ile kazi nzuri ambayo ilifanywa na Said Mohamed katika mchezo imeweza kusaidia Taifa Stars wanaibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty mbele ya Lesotho.
Dakika 90 zimeshamalizika kwa 0-0, lakini mikwaju ya penalty Tanzania imeshinda. Mimi naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Hatuna la ziada, vijana wa Salum Mayanga, Taifa Stars, karibuni Dar es Salaam, Tanzania. Heko Shumbe, Kongole, bye bye.
Hakika ni siku ya furaha kabisa na imemalizika kwa hivyo. Asante sana Baraka Mpenja na James Samuel kwa matangazo hayo, na Jeff, makofi kidogo.
Yeah.